Wako kwa kujenga mwili wa Kristo kwa kupitia fungu lako la kumi. Fungu la kumi ni mshahara wa mchungaji wako. Sikiliza kwa makini. Unapopata chochote kile ambacho kinatolewa fungu la kumi, kama upo karibu na mchungaji wako, kipeleke. Sio lazima usubiri Jumapili, sio lazima usubiri Ijumaa, sio lazima usubiri Jumanne. Kipeleke, maana ulipokipata kwa wakati huo kina uwezo wa kumsaidia kwa wakati huo, maana ndio mshahara wake. Huyu mshirika wangu alipopata ile pesa akaja, angesubiri Jumapili angenifelisha. Angefanyaje? Angenifelisha katika safari yangu kwa namna moja ama nyingine. Lakini alipokuja ile Jumanne nikajua tayari mchezo ushakuwa huu. Kwa hiyo usimcheleweshe mchungaji wako mshahara wake. Mgeukie mwenzako mwambie usimcheleweshe mchungaji wako mshahara wake. Yaani unapopata tu peleka haraka. Si kuna mtu anaelewa? Eti mtu kapata pesa akaziweka si benki, unachelewesha mshahara wa mchungaji. Toa zaka kwanza. Pengine mchungaji wako anapita mapito magumu, hiyo zaka ndio mshahara, wewe umeenda kuweka huko benki, huna adabu. Peleka zaka kwanza. Nimekupa mfano huyu. Kama huyu jamaa angesema nitoe si Jumapili, angenifelisha. Lakini akaileta, maana mchungaji ni madhabahu inayotembea. Hata ukikutana naye njiani, mchungaji, fungu langu la kumi hili, ubarikiwe. Piga Bwana Yesu makofi. Kwangu mimi nikisikia kumbariki mtu, kama tumekutana naye, na kumbariki, nambariki.